Kwa site kuna usherati. Usherati inakuanga site. Yeah, if you don't know, now you know. Unajua madhe anarudi home, nadhani ametoka kazi. Yes, ametoka kazi, lakini kuna kazi ingine.
Juu mbele naona success.
Napiga hat-trick. Wagwan my people, I go by the name Adrian Scannah Kenya. Welcome back to my show.
Wagwan my people, I go by the name Adrian Scannah Kenya. Welcome back to my space. Okay, on today's stories are very interesting and informative as well. And leo nataka nipigie story manze, zile raw and cut pale kwa site. Pale kwa site shit mingi will happen. Shit mingi will happen and most people don't know about it. As we say site, I'm trying to mean those buildings, zile mjengo una get. Yeah. The story is coming direct from the source because I've been there. Si tunakuanga wase wa nare nare pale hivyo na tunapiganga kazi safi. And if you are there manzi, unataka wase wa nare nare, manzi DM hapo hivyo tutapiga shughuli safi. As you see right now, unacheki environment pia niko nayo ni ya stima. So guys, site shit mingi will happen, shit mingi will happen. Previously tumekuwa tukijua site inakuwa more occupied by energized men, una get wale wanaume wenye wako na misuli whatever, but that's not the point. Wasee wenye wako pale ni kila msee, type ya msee, mrefu, mfupi, mkonde, mnono, wote wako pale kwa site. And recently tumeona kuna high rise ya women pia saizi wanakuanga site. I was so shocked some the first time nili encounter nao jo nika yeah, ikakuwa hivyo. So guys, building ikianza, let me start from the scratch. Niwapatie information kidogo before we go to the main point of the video. Una get building ikianza, men ndo wanakuwa required wengi, wanaume ndo wanatakikananga wengi, una get. But as building inasonga juu, ikisonga juu, the ratio ya men inakuwa chini, then the ladies inakuwa juu. What am I trying to say that building ikaribia kuisha, women wanakuanga wengi, but building ikianza men ndo wanakuanga wengi. So juu hapa hivi tunacheki building ikianza, of course high labor inatakikana, high labor inatakikana, yeah, wase wako na nguvu. And building karibia kuisha, kazi si unaona inapungua, inapungua, kuna usafi usafi kidogo na zile kazi rahisi rahisi. So my story today, I think nitakuwa na expose those masonry. Tuachane na watu ambao, watu wa stima, watu wa interior designer, wase wa magypsum, tuachane nao, ni hawa si wengine. And let me wacha niweke a disclaimer that not everyone, not every fundi anadu shit, is just few few, but nimecheki hii shit ikihappen kila pahali, yeah, almost kila pahali, not kila pahali, almost kila pahali, una get. So hiyo time tumecheki building ikijengwa, zile maukuta mapartitions zikijengwa, men ndo wanakuwa required, but ikianza ni time ya plaster ama tile, let me use plaster because hapo hivyo ndo inakuwa ni mob sana, hii shit ime happen. So inafikanga foreman anasema men are not required, wale wase wa mkono, men are not required, so ni wanawake ndo wanakuwa required pale hivyo. So wakiingia morning maybe hapo kitu 6, foreman anawaita wote, wanapiga meeting, wanaomba. After that, after wameomba, women wanakuwa separated, as in watu wa mkono mnaenda hii side, watu wa mafundi mnaenda hiyo side ingine, una get. And before that, let me tell you guys, hawa wasee wakitoka home, the mothers wakitoka home, wazazi wao wanajua, watoto wao wanajua wazazi madhe ameenda kazi, but kuna wamadhe wengine wanaendanga kazi na kazi ingine. Same thing happens, men, kijana mwanaume akitoka home ama akitoka mtaa, watu wanajua anaenda job, kumbe anaenda job na job ingine, una get. So pale hivyo after wamekuwa separated, now it's now the time of the unasikianga the arrow points the eater. So una select, mafundi uselect wale wase wanataka wafanye nao kazi, yeah, wana select, yeah, na wanapatiwa vyombo pale hivyo, wanaitwa vyombo, those tools zile nini, ndoo, spade, nini nini, whatever, yeah, wanaenda panda kazi pale hivyo, wanapiga piga kazi.
So hapo hivyo kwa kupiga kazi ndo ile connection. Hao mafundi ni wabaya, hao mafundi ni hatari, ni hatari. So wanapiga zile interaction, wana bond. After wamebond, maybe kuna mwingine ikipata maybe msee alikuwa na other intentions, maybe intention yake haikuwa kupay bills, ilikuwa kupay bills na vitu zingine, una get that's, unajua hivyo ndo mambo huenda. I'll not go into details. Yeah, hivyo ndo mambo huenda kwa site. In short, I'm trying to mean that kwa site kuna usherati, usherati inakuanga site. Yeah, if no, una get. So hiyo ndo shit hu happen huko hivyo. Na shughuli zinapigwa huko, madhe anarudi home, nadhani ametoka kazi. Yes, ametoka kazi, lakini kuna kazi ingine ameipiga. Una get? So it has been your boy Adrian Scannah manze. Subscribe. Subscribe tu. Yeah, subscribe and watch the previous video that I've uploaded manze, mtasikia fiti. Yeah. Adios.